Ya miundombinu ya ujenzi wa miundombinu BRT awamu ya tatu ambao ni kilomita 20, unahusisha ujenzi wa kilomita 23.3 za barabara kutoka posta ya zamani mpaka Gongo la Mboto. Lakini vile vile inahusisha ujenzi wa kipande kidogo cha barabara ya Nelson Mandela mpaka pale Buguruni, lakini inachukua barabara ya Uhuru mpaka pale Shauri Moyo, inaingia mtaa wa Lindi na kuingia kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Gerezani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa miundombinu BRT awamu ya tatu unahusisha uko kwenye itakuwa na kandarasi mbili. Kandarasi ya kwanza ni hii ya barabara na vituo vya mabasi ambayo ina kilomita 23.3 za barabara kama nilivyosema, lakini kuna vituo 32 vya mabasi katikati ya barabara. Lakini vile vile itakuwa na daraja moja la waenda kwa miguu pale Buguruni Rozana. Vile vile kutakuwa na vituo vinne vya mlisho ambacho kimoja kitakuwa hapo Jet, kimoja kitakuwa pale njia panda ya kwenda Machinjioni na kingine kitakuwa pale mwisho Gongo la Mboto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa kandarasi hii ya kwanza unafanywa na mkandarasi anayeitwa Sinohydro Corporation kutoka China. Mkataba ulisainiwa tarehe 17 mwezi wa tatu. Taratibu za mkataba zikaendelea na tarehe ya kuanza kazi rasmi ikawa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka jana. Mkataba huu ni wa miezi 20 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa tatu mwaka kesho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ambazo zimeshaanza kwa sasa ni ujenzi wa barabara kwenye sehemu hii na kutoka hapo daraja la Mfugale kuelekea mjini. Tunavyo vituo vinne vya mabasi ambazo mkandarasi ameshaanza kuvijenga na anaendelea navyo. Ni eneo kuanzia hapa kwenyewe Tazara kuna kituo kimoja, lakini pale Sigara kuna kituo kingine, na pale mbele zaidi kabla hujafika daraja la Chang'ombe pale kuna vituo vingine viwili, kwa jumla ya vituo vinne. Kwa mheshimiwa, ujenzi ulio kwa kazi ambayo imeshafikiwa sasa hivi mkandarasi ameshafanya 3%, lakini ameshafanya maandalizi makubwa ya kufanya kazi hizi kwenye kambi yake ambayo ipo eneo la Buza. Kule kuna mitambo wa lami wa kuchanganya lami, kuna mtambo wa kuchanganya zege, kuna mtambo wa kutengeneza makalvati ambayo ameshaanza vile vile kuweka kati ya sehemu kati ya daraja la ile daraja la Mfugale na daraja la Chang'ombe pale. Kazi za mfereji zimeanza, mifereji ya chini. Lakini vile vile tuna mtambo kule ya kutengeneza paving blocks kwa ajili ya njia za waenda kwa miguu pamoja na mawe yale ya kupanga kando kando ya barabara. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo ndizo kazi tunazoendelea nazo.
Asante. Msimamizi wa mradi huu kutoka TANROADS, mkuu wetu wa wilaya ya Temeke ambaye anamwakilisha mkuu wa wilaya ya Ilala. Niseme tu kwamba nimekuja kukagua kuona kazi ya ujenzi inayoendelea ya mradi wa BRT awamu ya tatu. Awamu ya kwanza imekamilika ya kutoka mjini kwenda Kimara, lakini pia na matoleo yake ya Moroko. Lakini awamu ya pili inayotoka Mbagala kuja mjini tumeona, na wiki mbili zilizopita nimetoka kukagua. Awamu ya tatu ni hii ya kutoka mjini kuelekea Gongo la Mboto. Zipo awamu sita. Awamu ya nne iko katika manunuzi. Lakini kikubwa nimekuja kukagua kuona mradi unavyotekelezwa, kuona kazi zinazofanyika, kwa sababu mpango wa BRT kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kujenga kilomita 150, Na mradi huu wa Gongo la Mboto ni kilomita 23.3. Kwa hiyo ni mradi huu wa awamu ya tatu ambao utagharimu kwa kulipa mkandarasi zaidi ya bilioni 231. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuifungua Dar es Salaam. Hapa tulipo leo, wananchi watatoka Gongo la Mboto wataingia airport kwa kutumia mwendo kasi. Inaenda kumpunguzia mwananchi hata aliyeko huko, baada ya kukodi taxi sasa watafika airport moja kwa moja kwa mwendo kasi. Kwa hiyo ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais namna ambavyo anaweza kusimamia kuona kwamba mradi huu unakamilika. Ni mradi ambao kwa mujibu wa mkataba unatarajia kuisha mwakani mwezi Machi. Kwa hiyo na mkandarasi anajua hilo, mwezi Machi 2024 awamu ya tatu itakuwa imekamilika, na awamu ya pili ya kutoka Mbagala mpaka mjini nayo mwezi Machi mwaka huu inatakiwa kuwa imekamilika. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwanza awamu ya pili ya Mbagala kuja mjini ikamilike, lakini na hii ikamilike. Tuna jambo letu 24 25. Tuna jambo letu 24 25. Kwa hiyo na haya ni mambo yaliyoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni matarajio yangu nyie mnaomsimamia mkandarasi mtahakikisha kwamba kazi hii inakamilika. Vyote vilivyoelezwa, kuwepo na vituo 32, kuwepo na karakana, kuwepo na kituo kikubwa kimoja, kuwepo na vituo vidogo vinne, yote ilivyoelezwa iona kwamba yanatekelezwa. Nimefurahi kwamba kazi zinafanyika, kazi zinafanyika na kwa muda mdogo. Mimi nilikuwa nimeotesha maua humu pendezesha Dar es Salaam, sasa hamna tena, mnajenga mwendo kasi. Kwa hiyo nimeona kazi inavyofanyika na tumuombe mkandarasi aongeze kasi. La pili, mfanye uamuzi wa wapi kuwa karakana. Kufanyike maamuzi ya haraka kujua wapi kutajengwa karakana ya mwendo kasi upande huu, kwa sababu tayari eneo ambalo lilikuwa ndo kiwanda cha Sungura kunatakiwa kuja kujengwa kiwanda cha vioo. Mwekezaji ana mkataba na jiji, World Bank wako tayari kutoa hela, ajira zitakazopatikana pale ni zaidi ya watu 6,000. Alafu eneo hilo ndo mnalisemea liwe karakana. Ni namna gani tunaweza tukafanya maamuzi? Lazima tufikirie kiuchumi zaidi, kwamba unaenda kupoteza mapato ya serikali kwa ajili ya kupaki, unaenda kupoteza ajira za watu kwa ajili ya kupaki, unaenda kupoteza mzunguko wa pesa, yani kati ya parking na kiwanda. Katika akili ya kawaida tunaamuaje yani? Kwa hiyo nawaachia mfanye maamuzi hayo, na dat ni waombe wasiendelee kupiga danadana jambo hili. Kujenga kituo au kujenga karakana, unaweza hata kufidia watu eneo fulani, mkatafuta eneo mkafidia, kuliko kupoteza kiwanda. Kwa hiyo lazima tufikiri kwa upana zaidi, kiuchumi zaidi, sio kwa sababu uliona kwamba SGR waliweka pale vifusi, kwa hiyo ni kama eneo la wazi, ni eneo la kiwanda na mwekezaji yupo na World Bank wako tayari kutoa hela kwa ajili ya kiwanda hicho. Tutaonekana watu wa ajabu kama tutafanya maamuzi kwamba pale basi pawe karakana, unaenda kutengenezea mabasi, unaenda kupaki, umepoteza ajira za watu 6,000.
Na nikitoka hapa nataka tukaone ni eneo la wazi au ni kiwanda kilichokuwa kiwanda. Na mkinikubalia tunaenda. Mkinikubalia kilikuwa kiwanda, kwa sababu najua na mimi nimeshafanya na kamati ya ulinzi na usalama tushafanya maamuzi pale pawe kiwanda. Na DRT mtafute eneo lingine la kujenga karakana. Tunaweza tukafidia watu kuliko kuua kiwanda, tukaua ajira, tukaua mapato ya kodi na mzunguko mzima wa pesa na uwekezaji. Kwa hiyo hilo ningependa lifanyiwe maamuzi haraka.